Naam, wapenzi watazamaji, niko na Miliam hapa. Huyu mbele yako ni Miliam, yuko na babake. Miliam Mumba, binti huyu alikuwa anaumwa mapafu, ini pamoja na figo. Alivimba tumbo, sura yake haikuwa hii, kumbe ni binti mzuri sana. Miongoni mwa wagonjwa ambao kwa kweli na mimi nilifanya donation kuhakikisha kwamba nilifanya mchango kuhakikisha kwamba anakwenda Muhimbili kupata matibabu. Na huu ni ushuhuda wa binti Miliam. Miliam, sasa hivi umepona? Umepona kabisa?
Ndiyo.
Asante sana. Umeanza shule? Darasa ngapi sasa hivi?
La kwanza.
Ulienda Muhimbili? Alo, hongera. Sasa hizi unakula ugali safi kabisa. Hongera sana, Mungu akubariki. Mse? Nashukuru sana wapenzi watazamaji, huu ndio ukweli kwamba huyu ni babake na Miliam. Babake na Miliam. Hebu tupe historia fupi sana Miliam. Mimi nakumbuka siku zile umeniomba tumchangishe huyu binti, tulimchangia, kumbe sadaka yetu ilifanya kazi.
Ilifanya kazi vizuri kabisa.
Kwa hiyo mlisafiri kutoka Songea mpaka Muhimbili.
Toka Songea mpaka Muhimbili amepata vipimo, vikagundulika ana tatizo la kuumwa ini, moyo, figo, mapafu na tumbo lilikuwa linajaa maji.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wengi sana mlimuona hapo Songea hapo.
Ndio, mimi nilimwonea huruma sana.
Tunashukuru Mungu amepata matibabu, yupo vizuri. Tumerudi hapa na saizi anasoma darasa la kwanza Miliam Mkuzo.
Yes. Shule gani anasoma? Shule ya msingi Mkuzo.
Shule ya msingi Mkuzo.
Wapenzi watazamaji, huu ni ushuhuda mfupi sana wa baba. Mtoto huyu alikuwa na tumbo limevimba, usipime, alikuwa anatapika damu na kila aina ya mateso alikuwa nayo mtoto. Tulipoyaona sisi kama wadau tulijitokeza kumsaidia binti huyu, na kwa kweli matibabu aliyopata ndugu zangu, yani hata ya gharimu milioni, ni matibabu ya hela ndogo sana. Lakini hebu jiulize, unatumia shilingi ngapi kwenye la chunta la chazi, kufurahi na rafiki zako sadaka, wakati jamii inaumia namna ile. Basi tujifunze kuwasaidia watu, kwa sababu huko ndiko kuna hazina na sadaka hiyo ina uhai ndani. Mungu awabariki sana Miliam na baba yake. Asante sana.
Asante sana kaka, asante.
Asante sana.